Kuna uongo mmoja wa shetani ambao anawakumbusha watu wengi sana na wanashindwa kusalia ndani ya Kristo kwa sababu ya uongo huu ambao anajaribu kuwakumbusha kwa nia ya kuwaweka kwenye mtego wake ili aweze kuwapata tena. Kuna watu wengi sana wamekuwa wamejiuliza baada ya kumpokea Yesu Kristo, wanahisi kweli ninaweza kusamehewa? Mambo yote maovu niliyoyafanya na dhambi zote kweli zinaweza zikawa zimesamehewa na zimefutwa? Lakini Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 8 mstari wa 32, nanyi mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Biblia hiyo hiyo katika Yohana 8:36 inasema hivi, basi Mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa ni kuiweka kweli ya Mungu ndani yako, uelewe kwamba dhambi zote na hatia yeye alizichukua msalabani kwa ajili yako. Na pindi ambapo unamkubali Yesu Kristo kufanyika Bwana na Mwokozi wa maisha yako, dhambi zako zote zinaondolewa. Kwa hiyo ule uongo wa shetani wa kuwa kwamba labda hujasamehewa, labda bado dhambi zinakumbukwa, huo ni uongo ambao unataka kukuvuta na kukurudisha kule ambapo ulikuwepo mwanzo. Kwa hiyo ukatae uongo huo kwa kuijua kweli ya Mungu, na hiyo kweli ikuweke huru kweli kweli. Na kama Yesu Kristo alishakufa msalabani kwa ajili yetu, basi tumewekwa huru kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo. Na hivyo ukikubali kumpokea Yesu Kristo kufanyika Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umekuwa huru na umekuwa huru kweli kweli. Na baada ya kuifahamu hiyo kweli, kweli inakuweka huru. Kweli ni nani? Kweli ni Yesu Kristo. Kwa hivyo hauna haja ya kuendelea kudanganywa na uongo wa shetani, kwa sababu Ibilisi yeye ndiye baba wa uongo. Kwa hivyo lazima ujue kweli ya Mungu na uendelee kushine ndani ya Kristo. Hauna haja yote ya kutoka ndani ya Yesu Kristo. Endelea kusalia ndani ya Yesu Kristo mpaka Yesu atakaporudi mara ya pili, tuweze kuenda pamoja naye katika enzi ya milele mbinguni kwa Baba. Be blessed.